Hatimaye Paula pamoja na mume wake wameweza kuelekea Dubai na hivi tunavyozungumza wapo huko moja kwa moja kwa ajili ya masuala mazima ya fungate ambalo aliweza kutueleza kwamba itakuwa ni mwezi mmoja. Sasa jiulize bata ambalo atakula Paula, kama ambavyo watu wanamtambua Paula kwamba anapenda kweli kweli kula raha huyu binti. Hatimaye sasa mume wake kaweza kumsafirisha mpaka Dubai na kuweza kufanya naye huko watakuwa ndani ya mwezi mmoja, wataendelea kuenjoy na kufurahia baada ya kukamilisha mchakato wao wa ndoa, lakini pia vile vile baada ya kuweza kutolewa Paula, kwa maana ya kwamba ameagwa tayari nyumbani kwa mama yake, na mama yake kama ambavyo tuliweza kuona amekwisha safari zake. Kwa hivyo kwa sasa naweza nikasema project za mama yake zipo tofauti kabisa na za Paula. Awali tulikuwa tukiweza kuwaona wawili hao wakiwa na project za pamoja, kwa maana kwamba mama anapokwenda Dubai basi na binti pia anaongozana naye, lakini kwa sasa naweza nikasema jambo hili halitokuwa hivyo tena, kwa sababu tayari Paula keshaanza maisha mengine, yupo na mume wake. Kwa hivyo kwa namna moja ama nyingine naweza nikasema kila kitu ambacho anakifanya Paula hivi sasa anafanya yeye na mume wake. Maneno yamekuwa mengi, wengi wakisema kwamba ile haikuwa ndoa, lakini mwisho wa siku tunatakiwa kuweza kuamini na kukubaliana na kile ambacho Paula anaweza kutueleza yeye na mume wake, kwa sababu mambo yanazidi kuwa mengi kweli kweli, licha kwamba watu wengi wanadai kwamba na kusema kwa namna moja ama nyingine Paula mpaka hivi sasa bado hajaweza kumweka bayana mume wake, kwa maana ya watu ili waweze kumtambua. Sasa kama watu hawajamtambua Paula, unatuambia nini? Una lipi la kuweza kutueleza ili tuweze kujua ni kweli wewe mwenzetu umeolewa? Mambo yanazidi kuwa mengi kiukweli, kwa sababu kila mmoja anataka kujua ukweli wa jambo, lakini wao wanakwambia hawawezi kuweza kumweka bayana. Huku Kajala akisema kwamba hawezi kumweka bayana mkwe wake, lakini Paula pia vile vile anakwambia hawezi kumweka bayana mume wake, kwa sababu anatambua fika kwamba kuna watu ambao wanammendea kweli kweli na wapo ambao wanataka kulipiza kisasi juu yake, kwa sababu yeye pia siku za nyuma aliweza kuyaishi maisha hayo, aliweza kuiba waume na wapenzi wa watu, lakini mwisho wa siku na yeye pia anamiliki wa kwake. Sasa ili kuweza kujikinga na yote ambayo yanaendelea, basi yeye ni kuweza kumficha mume wake. Sasa tunajiuliza, mume wa Paula na yeye anakubali kuweza kufichwa fichwa au atakubali kuto kutumia mitandao ya kijamii siku zote? Hata kama atatumia, basi atakubali kuto kujulikana kwamba yeye ndiye mume wa Paula? Jambo hili ni zito sana. Nikukumbushe tu kuna ndoa moja iliwahi kuvunjika, watu wakidai kwamba watu walikuwa wakitafuta fame, kwa maana ile ilikuwa ndoa ya Esma Platnumz pamoja na Msizwa, na mwisho wa siku mambo yalikuwa mengi sana, kwa sababu Esma anakwambia Msizwa alikuwa kwake kwa ajili ya kuweza kutafuta fame. Sasa kama mume wa Paula pia atakubaliana na jambo hilo, basi huenda ndoa yao ikadumu sana, lakini kama atashindwa kufanya hivyo na Paula anaamini kabisa kwamba anaogopa kuibiwa, basi jambo hili litakuwa gumu na litakuwa zito pale endapo mume wa Paula atahitaji kuweza kutumia mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile kuweza kujulikana. Hivi tunavyozungumza wapo zao Dubai wanaenjoy, na Paula anakwambia fungate lake basi ni mwezi mzima jamani. Kwa hivyo kaeni mkao wa kula, kwa sababu Bongo Media inaendelea kukuletea mambo yote yanayoendelea huko Dubai, Paula pamoja na mume wake. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Baki nasi, asante sana.